Haleluya! Ni siku na wiki nyingine tena tutaenda kuona kifungo kingine cha kichawi kwa habari ya kafara ya damu, yaani jinsi ambavyo damu inavyoweza kutumika kufunga na kuharibu maisha yako na kukufanya uwe katika mazingira ambayo hukuyategemea kabisa katika maisha yako, ukawa na matokeo ambayo umelazimishwa uwe nayo kwa sababu ya nguvu zinazotawala. Kila wakati mtu anapokuwa na matokeo yanayoonekana, mara nyingi yanaanza katika ulimwengu usioonekana, kwa sababu tunatawaliwa na ulimwengu wa roho ambao ni ulimwengu usioonekana. Matokeo ambayo yanaonekana katika ulimwengu wa mwili huanza katika ulimwengu wa roho. Sasa tunaona kazi ya damu. Damu kwa nini inaweza ikamfunga mtu na kumfanya awe katika shida au ugonjwa au kukosa kazi au kuwa na matatizo sugu yasiyokwisha. Damu ina sehemu kubwa sana juu ya maisha ya mtu. Tunaona ndio maana Yesu katika kukamilisha ukombozi, damu ilikuwa jambo kubwa sana. Alikuwa na nguvu, alikuwa na upako, alikuwa na kila namna ya uwezo wa kimungu, lakini ilibidi amwage damu ili akamilishe wokovu, kwa sababu tuliharibiwa kupitia damu, tunakombolewa kupitia damu, tulinajisiwa kupitia damu, tunatakaswa kupitia damu, tulifungwa kupitia damu, tunakombolewa kupitia damu. Kama ambavyo naona uharibifu wa kwanza ulianza na mwanamke, na tunaona kwamba jambo jema linaanza tena na mwanamke. Hawa alianguka, Mariamu anatusimamishia wokovu wa milele kupitia Kristo Yesu. Sasa nataka niongee na wewe. Wakati wote ule duniani hawakuweza kuwasiliana tena baada ya Mungu kukata mawasiliano na Adam, mpaka walipoanza kumwaga damu, walianza kuwasiliana na ulimwengu wa roho. Damu ilipomwagika, watu walianza kuwasiliana na miungu na mashetani. Kumbuka, hakuna mtu ambaye baada ya anguko angeweza kuwasiliana tena ulimwengu wa roho pasipo damu. Ndio maana unaona sasa kuna kafara na matambiko, na hayo makafara na matambiko yanahusisha damu, kwa sababu damu inawaunganisha watu na mashetani, damu inawaunganisha watu na Mungu wao. Ndio maana sisi hatuwezi kusema tunawasiliana ulimwengu wa roho kwa sababu tu wachungaji, tu manabii, au kwa sababu tumeokoka, au kwa sababu ya kitu chochote kile. Tunawasiliana ulimwengu wa roho kwa sababu ya damu ya Yesu. Ndio maana wakati ule wa Ibrahimu, wakati wa Nuhu, wakati wa Musa, wakati wa Eliya, uliona kizazi na kizazi, watu walipokuwa wanataka wasiliane na Mungu walichinja mnyama, damu ikamwagika, alafu Mungu akaanza kusema nao. Watu wanamwaga damu ili kufanya mawasiliano ulimwengu wa roho. Nitakwambia kwa nini damu inahusika na mawasiliano ulimwengu wa roho, ambayo ndiyo yanafanya hivyo viumbe vya ulimwengu wa roho viweze kutawala maisha ya watu walio katika ulimwengu wa mwili. Jambo la kwanza, ndani ya damu kuna uhai. Ndicho ambacho kinafanya damu ya mtu au ya mnyama iwe na nguvu. Tukisoma katika Mambo ya Walawi 17:11, kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu, kwani hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi. Kwa wakitaka wakupatanishe na roho ya mauti, wanamwaga damu. Wakitaka wakupatanishe na roho ya kupooza, yale magonjwa ya kichawi, unakuta kwenye madhabahu za wachawi au waganga wa kienyeji, mtu anaenda anamwaga damu, alafu inatamkiwa maneno, nataka fulani awe katika hali ya mauti. Unashangaa unaanza kuumwa ghafla, kumbe umepatanishwa na mauti. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya damu kuna uhai wa kupatanishwa na jambo jema au baya. Ndani ya damu kuna uhai wa kupatanishwa na laana au na baraka. Ndani ya damu kuna uhai wa kupatanishwa na kitu kitakacho kupa kufanikiwa au kutokufanikiwa. Ndio maana nasema uhai wa mwili u katika hiyo damu, si katika maji, si katika mifupa, si katika nyama. Uhai wa mwili ulio nao u katika damu ulio nayo. Ndio maana matatizo mengi yanaanza katika damu.
Matatizo mengi yaliyopo unayokuwa nayo huwa yanaanza kwenye damu ulio nayo, yaliyopo ulimwengu wa mwili au ulimwengu wa roho. Sasa ndio maana unaona wachawi huwa wanakunywa damu ili kuongeza uhai wa kishetani, waendelee kufanya mambo ya kishirikina. Ndio maana wachawi wanapandishwa grade kadi wanavyoua na kunywa damu. Kwa nini? Kwa sababu ile damu wanayoinywa hawanywi tu kwa kujifurahisha, wanakunywa kwa sababu damu imebeba uhai. Kama imebeba uhai, inaweza ikapitisha pia uhai wa mashetani ndani ya watu. Kwa wanapokunywa damu wachawi ni ili kuactivate ule uchawi wao, kufanya uchawi wao uendelee kuishi, uendelee kuwa hai. Wanaongezewa mapepo kupitia damu. Kwa lugha nyingine, mapepo hayawezi yakaongezeka ndani ya mchawi au mganga au mshirikina au mtu yeyote yule anayefanya uharibifu kwa njia ya mapepo pasipo damu. Ndio maana sasa unaona ya kwamba watu wanamwaga damu ili kupata matokeo mbalimbali, kwa sababu shetani ana siri na damu, anajua ndani ya damu kuna uhai. Damu ya Yesu ilipokuwa inamwagika ni ili kuachilia uhai wa kimungu ndani ya wanadamu, kwa sababu uhai wa kimungu tu ndio unaweza kumsaidia mtu kupona katika magonjwa, kutoka katika dhambi, kutoka katika vifungo vya aina mbalimbali. Ndio maana shetani naye anahitaji damu aidha ya wanyama au ya watu ili apate kuwa na fursa, kuwa na haki ya kuingia kumwonea huyo mtu. Kwa mfano, ukisoma katika Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 8, watu wanapofanya kafara ya damu katika nyumba zao, yani anachinja mbuzi au ng'ombe au kondoo ili aizindike ile nyumba. Lengo la mashetani sio wamsaidie yule mtu ile nyumba iwe salama. Lengo la mashetani ni kumfanya wawe na mpenyo kupitia ile damu iliyomwagika kwenye ile nyumba. Sasa ndio maana Mungu alikataza watu wasifanye kafara ya damu ndani ya nyumba. Na utaona hii kanda ya ziwa watu wengi wanaishi aidha kwenye nyumba za upanga au nyumba zao binafsi ambazo zimefanyiwa makafara ya damu. Kunakuwa na matatizo yasiyokwisha, kunakuwa na magonjwa yasiyokwisha, kunakuwa na vituko na vitu vingi vya ajabu vinatokea. Kwa nini? Mungu alikataa toka mwanzo, alijua madhara. Shetani ni mjanja, hakusaidii tu wewe, anaunganisha ufalme wake kupitia ile damu. Kwa lugha nyingine, hawana mpenyo wa kupata nyumba au kupata kiwanja pasipo kafara ya damu, kwa sababu damu inapomwaga, inaponenewa chochote kile, inasimama badala ya zile roho. Kwa zile roho zinapata fursa ya kushika lile eneo kupitia ile damu iliyomwaga, kwa sababu damu ina uhai. Kwa inatangaza kwamba ili eneo kuna roho zitaishi mahali hapa, ili eneo kuna roho zina haki ya kutokeza uhai wa kishetani, kutokeza kiasili cha kishetani mahali hapo. Angalia katika Kumbukumbu 22 mstari wa 8, utakapojenga nyumba mpya, fanya ukuta kando kando ya dari lako, usije ukaleta damu, usije ukaleta damu juu ya nyumba yako. Anaongea usije ukafanya kafara ya damu juu ya nyumba. Ndio unaona mtu anakaa kwenye nyumba ya kupanga sasa, anaona kwamba anatokewa na majinamizi au kuna vitu vinatembea juu ya bati, hata afanye vipi aviishi, au anaona ni kama kuna nyoka anatembea juu ya bati au kuzunguka ukuta. Kunakuwa na vitu vingi. Kuna nyumba ambayo inatoa michirizi ya damu na wanashangaa maandishi yanaandikwa ukutani ya kichawi ya vitisho vya ajabu sana. Na wengine wanashangaa yupo kwenye nyumba anapigwa na majini na kuteswa, au akikaa tu kwenye nyumba hiyo anaanza kugua magonjwa ya ajabu sana, anaanza kuteswa mpaka atoke kwenye ile nyumba ndio anapata afadhali. Lakini akirudi kwenye ile nyumba, kwa sababu ilifanyiwa kafara ya damu, basi unakuta yule mtu anakuwa kwenye shida, aidha anapata magonjwa au anafilisika fedha au chochote kile kinatokea ambacho kilinenewa sawasawa na ile kafara ya damu iliyofanyika katika ile uwanja au nyumba. Kwa nini? Kwa sababu damu ina uhai wa aina fulani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana damu ya Yesu ilimwagika ili kuachilia uhai wa kimungu. Kwa mtu anapounganika na damu ya Yesu, anaunganika na uhai wa Yesu. Kwa lugha nyingine, anaunganika na asili ya kimungu. Ndio maana tunasema damu ya Yesu inaweza kukusafisha na kubadilisha maisha yako.
Damu ya Yesu inaweza kukuunganisha na nguvu ya asili ya Mungu iliyopo katika Mungu. Kwa maana hiyo, damu inabeba asili kwa sababu damu ni uhai. Kwa uhai unabeba asili, na asili inabeba kiini cha maisha yako. Ndio maana wanapotaka kafara ya damu wanataka ile hali ya wewe ondarabashanda babokota yabili kushikwa kabisa, maisha yako yote yasiwe salama. Damu inabeba uhai. Lakini jambo lingine, damu huashiria ishara ya aina fulani. Ukisoma katika Kutoka 12:13, na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu, nitakapoipiga nchi ya Misri. Damu ulio nayo ni ishara ya mambo mabaya au mazuri kuja ndani ya maisha yako. Damu ulio nayo ni ishara ya kwamba umefungwa au umefunguliwa. Damu ulio nayo ni ishara ya kwamba una laana au una baraka. Ndio maana kwa nini Yesu anapokupa wokovu au ukombozi wote anakuunganisha na damu yake, kwa sababu damu ya Yesu ni ishara ya baraka, ni ishara ya kufunguliwa, ni ishara ya uponyaji. Damu ya Yesu imebeba ishara njema. Sasa damu ya asili tuliyorithi kutoka kwa Adam ina ishara ya kuvuta mambo na kuashiria mambo mabaya. Ndio maana ukiona mtu ni mwizi, manake wizi uko kwenye damu. Ishara hiyo inaonyesha kwamba damu yake imeshikwa na roho ya wizi. Tabia nyingi ambazo watu wanakuwa nazo zinaashiria damu walizo nazo. Aidha ni roho ya kuachika, ameolewa mtu anaachika, ni damu aliyoirithi, inaashiria kwamba kuna nini? Kuna roho ya kuachika iliyo katika damu, kwa sababu damu ndio inatunza roho, inatunza vile vitu vinavyomsumbua mtu. Zile damu zinasimama kama ishara ya kuashiria mapepo, mashetani, ya kwamba huyu mtu anahusika na roho ya aina fulani. Aidha hata mtu akimbie mji mwingine au abadilishe mke, abadilishe fedha, abadilishe mazingira, aende sehemu wapi, lakini damu yake ni ishara mahali popote anapokuwepo. Damu yake inanena ishara za uasherati, basi roho zile za uasherati zinamfuatilia hata akiwa amehama mji. Basi damu inaashiria kukataliwa, basi utashangaa huyo mtu anakataliwa. Damu yake inaashiria magonjwa ya kurithi, labda wazazi walikuwa wanaugua pressure, basi utashangaa hata aende nje ya nchi, basi utashangaa mapepo yanaendelea kufanya ile pressure iendelee, kwa sababu yanasoma damu yake. Damu inasomeka ulimwengu wa roho. Kwa damu ni ishara. Kwa nini? Kwa sababu wakati wowote ule inaashiria aidha kitu kibaya au chema kikujie. Ndio maana damu ya Yesu inapokuja ndani ya maisha yako ni ili kukusafisha zile ishara za uharibifu, zile alama za uharibifu zinazovuta uharibifu, alama zinazovuta uharibifu ndani ya maisha yako zifutwe kupitia damu ya Yesu. Kwa yule malaika anasema damu hii itakuwa ishara. Walipo ile mwaga ile damu katika miimo ya mlango, basi ile damu iliwaashiria pigo la mauti lisiwapate. Watu wengi wamekufa vifo mapema, wengine damu zao zinaashiria ajali. Kwa hiyo utaona yupo kwenye safari, lazima ajali inapotokea yeye anakuwa miongoni mwa watu waliofariki au kupata ulemavu. Kwa nini? Kwa sababu damu yake inaashiria ajali. Labda ndugu zake huko nyuma walifanya vitu ambavyo vilipita kwenye damu na vikaachilia roho ya ajali ambayo ipo sasa kwenye damu. Utaona kwamba anapata matatizo ya ajali mara kwa mara. Umeona kwamba mtu amepata ajali mwaka huu, tena mwaka kesho anakuwa na matukio ya mara kwa mara yanayohusisha na ajali. Kumbe kuna kitu kinasomwa kwenye damu yake kinaashiria anatakiwa apate ajali. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Mtu amerithi damu ya kuferi, hata afanye tuition wamchape, wafanyeje, jitihada mbalimbali zinafanyika, lakini utaona matokeo yake ni zero, au anapata shida sana kufaulu, hata arudia risiti mitihani. Kumbe damu yake inaferi, inasoma feria, damu yake inasoma feria. Huyo mtu anahitaji damu ya Yesu akombolewe. Kumbuka, damu ni ishara, damu inaashiria kitu gani unacho.
Damu inaashiria kitu gani kitakupata. Damu inaashiria roho gani inaweza ikakuonea. Kwa damu ya Yesu ilikuja ili kuashiria kwamba roho ya Mungu awe pamoja na sisi na mambo mema yakae juu ya maisha yetu. Unajua ndio umuhimu wa damu ya Yesu, na wengi hawajajua, hata ambao wameokoka, kuitumia damu ya Yesu kama ishara juu ya mafanikio ya biashara zao, kama ishara juu ya mafanikio ya ndoa zao, kama ishara juu ya mafanikio ya watoto wao. Hawajajua kuitumia damu ya Yesu kama ishara. Kumbuka damu inaashiria kitu ulimwengu wa roho. Kwa utaona kwamba watu wengi wameharibika maisha kwa sababu roho, ulimwengu wa roho, mapepo, majini huwa yanaangalia damu alizo nazo, ya kwamba hao watu wanatakiwa wapatwe na vitu vya namna gani, wapigwe na pigo la aina gani. Ndio maana kuna mambo yanakupata unashindwa kuelewa yametoka wapi. Unakuwa mwaminifu kanisani, labda utoe na sadaka, lakini unashangaa kadri unavyojitahidi kukaa vizuri ndio mambo yanazidi kukaa vibaya. Kumbe kuna kitu kipo kwenye damu kinaashiria, na pepo anakisoma, wanaachilia yale mapigo, kama ambavyo naona watu wa Misri walipigwa kwa sababu hawakuwa na damu ya utetezi kama tulivyo na damu ya Yesu ambayo ni damu ya utetezi, tusipate alama za uharibifu ndani ya maisha yetu. Jambo lingine, damu ina tabia ya kuita, kwa sababu damu ina sauti. Unaona ya kwamba mtu anaishi anashangaa mara nyingi, labda kama ana damu ya wizi anaitwa kukaa na wezi au anaitwa kufanya wizi. Hata kampani ulio nayo mara nyingi hujajikuta tu unakuta mtu mlevi anaanza kushinda na mlevi, kumbe kwa sababu ya damu. Damu ya mlevi inavuta damu ya mlevi, damu ya kahaba inavuta damu ya kahaba. Ndio maana unaona watu waliookoka wanavutwa na watu waliookoka. Sasa kama hujaokoka sawasawa, sio jambo la kawaida wewe kuvutwa, unakuwa na marafiki ambao wasioamini. Ndio maana anasema pana shirika gani kati ya anayeamini na asiyeamini? Damu ina tabia ya kuvuta kwa sababu inaita, damu ina sauti. Ukiona katika Mwanzo 4:10, Mwanzo 4:10, Biblia inaonyesha Mungu anamwambia Kaini, damu ya ndugu yako inanililia kutoka ardhini. Kumbe damu ya Habili ambaye alikuwa ameuawa na Kaini ilikuwa inamuita Mungu ili kufanya hukumu juu ya Kaini. Damu ina sauti ulimwengu wa roho. Damu ina sauti. Ndivyo ilivyokuwa juu ya Kaini. Damu ya Habili ilikuwa inaita Kaini kukataliwa, mpaka Mungu anamwambia sasa, umelaaniwa wewe katika ardhi. Kwa nini hiyo damu imemwagika? Na imemwagika inanena uharibifu juu ya maisha yako, inaita uharibifu wa Kaini. Kwa Kaini alikuwa anatanga tanga duniani kote, wala hakupata raha ya maisha yote, kwa sababu damu inanena. Katika Waebrania 12:24 tuangalie hiki kitu kwa kina.
Na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile
ya Habili. Damu za watu wote waliozaliwa katika asili ya Adamu wa kwanza, ambaye si Kristo, yule Adamu aliyeanguka bustanini na mke wake, zinanena kisasi. Ndio maana hata damu ya Habili ilikuwa inaita kisasi juu ya Kaini aliyekuwa amemuua. Ngoja nikwambie sasa, utaona kwamba damu ina sauti. Anapouawa mwizi watu wanafurahia, ile damu yake imebeba kisasi ya kwamba mwizi mwingine naye atapigwa. Ndio maana unaona sehemu ambayo watu wanapigwa wezi, wakiendelea kuuawa hawaishi kuuawa, wanaendelea kuuawa na kuuawa, kama ulivyoona kule Shinyanga ambavyo wale wamama wabibi waliokuwa na macho mekundu walipoanza kuuawa wakaendelea kuuawa kwa sababu ile damu yao ilikuwa inaita. Kwa nini? Kwa sababu walipomuua ndugu wa kwanza, ile damu ya yule ndugu aliyeuawa ikawa inaita ndugu mwingine auawe, kwa sababu damu ina sauti. Ndio maana unaona mazingira ambayo ajali inatokea, damu ikimwagika katika ile sehemu ya ajali itaita tena ajali nyingine itokee. Ndio maana yale maeneo yasipokombolewa na damu ya Yesu yanakuwa kituo cha malango ya mashetani, malango ya kuzimu, kusababisha ajali, kwa sababu ndio maana shetani anapenda damu imwagike. Tunaona hata vijana mtaani anasema ndakupasua. Kwa nini? Kwa sababu shetani anapenda damu imwagike, anajua siri ya damu ikimwagika. Siri ya damu ikimwagika inaita uharibifu, inaita mauti, inaita sawasawa na kile kitu kilivyofanyika. Ndio maana sasa kafara nyingi zinahusisha damu, ni ili kuita vitu ambavyo vimetambikiwa pale. Kama damu itamwagika juu ya kaburi, Maana yake wanaita zile roho mbaya zilizokuwa juu ya mfu yule, aidha ni babu au ni bibi, inamwagwa damu ili kuviamsha vile vitu vibaya, aidha vya mashetani au alikuwa na mzimu aina fulani, ili uendelee katika ile lineage, uendelee katika family tree, uendelee katika mtiririko wa familia. Ile damu inamwagika ili kuendeleza vile vitu, na inaendelea kuita vitu fulani viendelee katika, aidha ni roho za uchawi au ni matambiko ya aina fulani yanaitwa katika ile familia ili yaendelee kusababisha matokeo ya aina fulani ya kishetani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa damu ina sauti. Kwa unaona anasema damu ya Yesu inanena mema kuliko damu ya Abili, na ni damu pekee ambayo ina sauti nzuri ya ukombozi. Damu ya Yesu inanena wewe kufunguliwa. Damu ya Yesu inanena wewe kuwa tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Ora mashanda babokota inamanda. Kwa mtu anapomwaga damu ya mtoto wake, ni ili uharibifu uendelee juu ya ile familia. Kwa nini? Kwa sababu ile damu sio tu atapata utajiri, itaendelea kuita uharibifu kwa kizazi kinachokuja, kwa watoto na watu na watu. Wanaposimamisha kumwaga damu, utaona ndio kama ana magari anaanza kupata ajali, kama ana duka linaungua na vitu kama hivyo. Kwa nini? Kwa sababu ile damu inanena sehemu fulani, inaita uharibifu. Haleluya. Damu ya Yesu inatunenea sehemu fulani, inaita mema. Upokee damu ya Yesu, itumie kwa ajili ya ukombozi na wokovu wa maisha yako. Ndio maana damu ya Yesu haikumwagika bure. Jambo la nne katika damu, damu ina uwezo wa kukununua au kukuuza. Yesu alipomwaga damu yake, lengo lake ilikuwa ni kuishika biashara iliyopo ulimwengu wa roho. Ukisoma maandiko yanaonyesha kuna biashara zilizopo ulimwengu wa roho. Hizi biashara hazifanywi kama ambavyo zinafanywa katika ulimwengu wa mwili. Ukiona katika Ufunuo, kitabu kinaonyesha mambo ya ajabu kidogo. Hebu tuende katika Ufunuo 18 mstari wa 13. Anaonyesha kuna biashara zinafanyika za aina nyingi. Anasema mdalasini, iriki, uvumba, marhamu, ubani na mvinyo na mafuta na mzeituni na unga mzuri na ngano na ngome na kondoo na farasi na magari na miili na roho za wanadamu. Anaongea kitu gani? Kuna biashara zinafanywa za miili na roho za wanadamu. Sasa ninaongelea biashara zilizopo ulimwengu wa roho. Ndio maana ukiona tena hapo katika Ufunuo, Yesu anaona alifanya kazi kubwa sana kupitia damu yake. Ukiona Ufunuo 5 mstari wa 9, nianze pale, anasema nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako. Ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Sasa watu wanapoenda kwa waganga wanaenda kupeleka damu ya mbuzi ili labda wapate biashara nzuri au ili apate mtoto. Haelewi anachokifanya. Wanafanya biashara ya ufalme wa giza, kwa sababu damu inaweza ikakununua au ikakuuza. Kwa mtu anapoenda kwa mganga anatoa kafara, labda ukoo wake watu waanze kufaulu, pasipo kujua anauuza ule ukoo kupitia ile kafara ya damu, ili sasa mapepo ya ule mganga yaushike ule ukoo na yanakuwa na haki juu ya ule ukoo, kwa sababu ule ukoo unakuwa umenunuliwa ulimwengu wa roho. Ndio maana utaona sasa hata wewe ambaye ukwenda kwa mganga unapata madhara ya yule aliyeenda kwa mganga, kwa sababu alifanya vitu vilivyouza jina la ukoo wenu. Damu inaweza ikamfanya mtu akauzwa au akanunuliwa. Ndio maana sana epuka kafara ya damu, epuka kafara ya damu, epuka kafara ya damu, kwa sababu unaweza ukauzwa. Wewe unaenda kutafuta labda msaada kwa mganga, labda mume wangu atulie, mume wangu atulie, anakwambia leta damu, unataka mume wako atulie, asiwe na wake wengine, leta damu. Unapeleka ile damu, kumbe unanunua, unafanya, unauza familia yako kupitia ile damu ambayo umeimwaga kwa mganga. Yale mapepo ya mganga yanaanza kumiliki familia yako, yanaanza kumiliki mume wako, yanaanza kumiliki mwenyewe, Na sasa mambo mabaya yanaanza kutokea yasiyokwisha. Ndio maana angalia watu wanaoenda kwa waganga, hata kama watoto wao hawakwenda na wao walifariki muda mrefu, yale madhara ya wao kwenda kwa waganga yanawafuatilia. Kwa nini? Kwa sababu kupitia kafara ya damu waliuza watoto wao, waliuza akili za watoto wao, waliuza ndoa za watoto wao. Utaona mtu alienda babi yake kwa mganga muda mrefu, unashangaa roho ya mitali inafuatilia, hawezi akakaa na mume mmoja, hawezi kukaa na mke mmoja. Kumbe ukoo uliuzwa kwenye roho ya mitala kupitia kafara fulani ya damu iliyofanyika. Lazima ufuatilie kafara gani ilifanyika ili kuukomboa ukoo wako au familia yako au wewe mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu kuna sehemu uliuzwa kupitia kafara ya damu. Ndio maana sasa wachawi ni wabaya sana ulimwengu wa roho, kwa sababu wanaweza wakatamka jina wakaliweka kwenye damu, kwenye kafara ya damu. Wanachinja mbuzi njia panda au wanachinja mbuzi mlimani, wanaanza kutamka juu ya maisha yako, wanauza afya yako, wanasema kwamba fulani tunataka afe wakati fulani, na unashangaa ugonjwa unaanza kupata kwa ghafla. Mtu ameugua kichwa ghafla, mtu ameanza kugua magonjwa ambayo hayaponi, hata hospitalini wanasema hayaoni. Kumbe uhai wake umeuzwa kupitia kafara ya damu waliowafanya wachawi wa sehemu fulani ambao wanajua maisha yake, aidha ni ndugu zake au rafiki zake waliuza. Wanaweza wakauza hata biashara ambayo ulio nayo, wakatamka tu kafara ya damu, anaenda kumwaga mbuzi, anauza biashara yako kwamba sasa naiuza hii biashara ya kwamba huyu mtu hatafanikiwa, aidha ni nyota au ni neema ya biashara aliyo nayo. Unashangaa sasa biashara yake na mambo ya mzunguko hayaendi, ile fedha anayoipata inatoka yote, na mara nyingine akipata fedha mambo mabaya yanatokea, aidha ni ajali au analazimika kumpa mtu ambaye hata hatakiwi kumpa fedha tu, zinakuwa na matumizi yasiyo ya lazima. Unashangaa zinakuwa kwenye mzunguko ambao hazimpi mtu yule kuendelea mbele katika kiwango bora cha maisha. Haleluya! Kumbe sehemu ya uchumi wake imefanyeje? Imeuzwa. Ndio maana Biblia inasema wastahili wewe kukitwaa hichi kitabu, kwa kuwa ulichinjwa na ukamnunulia Mungu jamii, kabila, taifa na falme. Yesu amefanya kazi kubwa kupitia damu yake, ametununua, na ukikubali kupitia damu yake itakununua kutoka himaya ya mashetani, itanunua afya yako, itanunua sehemu ile ya ndoa yako iliyokuwa imeuzwa katika hali ya mashetani. Leido ramata mnavogosa. Mungu akusaidie upate kujua neema hii inayoongea ya kwamba damu ya Yesu inaweza ikakununua kutoka kwenye mauti. Damu ya Yesu inaweza ikakununua kwenye hiyo ufukara. Damu ya Yesu inaweza ikakununua kwenye matambiko ya ukoo wako. Damu ya Yesu inaweza ikakununua kutoka kwenye kifungo cha kaburi. Damu ya Yesu inaweza ikakununua kutoka kwenye vifungo vya skadi uliopigwa na wachawi. Damu ya Yesu inaweza ikanunua ndoa yako ikarudi tena na mume wako akarejea kwa jina la Yesu aliyeuzwa ulimwengu wa roho. Damu ya Yesu inaweza ikawanunua ndugu zako ambao wamechukuliwa misukule, ni kama wamekufa, kumbe wako hai, wako Sengerema, wako sijui wapi, wako miji mbalimbali, wamefichwa kwenye magereza ya kichawi, kwenye nyumba za kufungwa. Damu ya Yesu inaweza ikawanunua. Tumeona watu hao wakirejea, watu waliokuwa wamepotea, waliuzwa ulimwengu wa roho. Damu ya Yesu na nguvu kuliko damu zingine zinazofanya biashara ulimwengu wa roho. Kubali damu ya Yesu kwa jina la Yesu na itakusaidia. Damu ya Yesu inanunua afya yako iliyouzwa, ikauzwa kwenye kansa, ikauzwa kwenye ukimwi. Damu ya Yesu inaweza ikanunua ile hali ya wewe au kuuzwa kwenye mauti, na hata ukawa unahesabiwa kufa kwa ajali au kufa usingizini. Hautakufa, utaishi, bali utasimulia matendo makuu ya Mungu. Ujue damu ya Yesu inanena mema kwamba unaweza ukanunuliwa katika Mungu, unaweza ukanunuliwa kutoka kwenye himaya katika ufalme wa giza. Anasema.